Hey everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka niwaonyeshe jinsi napika mchuzi wa bamia. Yani ni very very simple kutengeneza. But before we get started, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Please feel free kuclick link kwenye description box. So leo unahitaji vitu kama hivi. Bamia mi ya kwangu ni hii kwenye hii packet, lakini unaweza kutumia brand yoyote au fresh ni poa tu, lakini ya kwangu mimi ni frozen, so anyhow it's okay. Chumvi, Maggi, pilipili ya unga, tangawizi na vitunguu swaumu, tomatoes, unaweza kutumia hata fresh, vitunguu. Saizi tunaanza kupika okra, so unahitaji mafuta kwenye sufuria kama hivyo, alafu tia vitunguu, kaanga vizuri kama hivyo, alafu tia vitunguu swaumu na tangawizi, changanya vizuri, weka tena spices kama hivyo, alafu changanya vizuri. Ukiwa happy, basi weka nyanya zako kama hivyo. Mimi sijatumia nyanya zote, nimetumia only quarter au nusu. Alafu ukimaliza anza kuziponda kama hivyo. Mimi sipendi nyanya nzima nzima kwenye chakula, ndio maana unaniona siku nyingi naponda ponda kama hivi. Alafu ukiwa happy, basi ifunike, iache ipike kama 3 to 5 minutes. Alafu ukirudi koroga vizuri, alafu weka bamia yako. Sijatumia mfuko wote, nimeweka tu kama nusu, alafu changanya vizuri kama hivyo naona. Ukiona kama kila kitu kimechanganywa, basi weka maji kama hivi, hiyo ni kama nusu kikombe, alafu changanya tena, alafu funika, iache ipike kama 3 to 5 minutes. Au kama wewe unatumia fresh one, kwa sababu kidogo ngumu, unaweza kuiacha kwenye moto kidogo more kuliko uweke only 3 minutes, kwa sababu itakuwa bado ngumu. Lakini kwa sababu bamia hizi ni soft, ndio maana nimepika kidogo tu, yani sijapika sana, otherwise inakuwa sio vizuri. Alafu mimi napenda bamia yangu iwe kidogo crunchy, unajua ile unakula unaisikiliza ya. Tumemaliza kupika mchuzi wetu wa bamia, na kama unataka kuona full recipe, basi click link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua moja kwa moja kwenye ukurasa wangu, utapata kuona kila kitu. Kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kunifollow mimi mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote, basi feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video kokote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, pote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks. Bye.